Wananchi wameingiwa na hofu katika zoezi la uandikishaji kwa njia ya kielektroniki kutokana na kundi la vijana wanaoaminika kuwa genge la uhalifu maarufu jijini Dar es Salaam kama Panyarod kwa kuvamia na kuwapora mali watu waliokuwa wakijiandikisha ili kupata vitambulisho vya wapiga kura. Tukio hilo lilitokea majira ya mchana katika kituo kimoja cha uandikishaji wapiga kura eneo la Kigogo jijini Dar es Salaam. Gilbert Yones anaarifu zaidi.
Zoezi linaonekana kuendelea kama kawaida, huku wengine wakiendelea kuwa na hofu na kikundi kilichofanya uvamizi, huku wasimamizi wa kituo wa Kigoma kueleza kwa madai ya kuwa kwa wakati huu hawana nafasi na wala si wazungumzaji. Kijana huyu yeye alikumbwa na mkasa huo hapa akiwa na majeraha. Anaeleza vijana hao walimvamia na kumpiga kwa kutumia silaha za jadi kama mapanga.
Nikakutana nao njiani wale vijana ndio wakaniletea madhara kama haya, amenipiga panga la mguu mkononi na pia kwenye vidole nilikuwa nilirushiwa jiwe sema nikalipanchi na mkono ndo likanipata kwenye mkono.
Kwa kuwaangalia wale vijana, kuna wengine ambao walikuwa unawatambua labda kwa sura na umri wao unaweza ukaukadiria labda ni kuanzia umri gani hasa?
Wale vijana kama wanne hivi nilikuwa nawafahamu. Ila katika wanne mmoja ndo nilimkalili vizuri kwa sababu yeye mwenyewe atokei mbali. Ndo nilimkalili na tulimfuata mpaka nyumbani kwao, lakini tulimkosa.
Walikuja hapa na mapanga, walipofika hapa yule mdogo wangu akawa anavuta hapa mlango kufunga, lakini walimvamia wakamwambia lete hela. Hakukataa kwa sababu alimpiga ubapa wa panga, akawapa hela. Walichukua sera nyingi sana, kama 160,000 hivi, sera nyingi sana na simu, wakawa wameondoka.
Kijana huyu anadai kuwafahamu waliomvamia, hivyo inatusukuma kuwafuata wakazi wa eneo hili, na hapa wanaweka wazi kuwa usiri wa wazazi na malezi ndio chanzo cha matatizo haya.
Kwa maana inategemea kwamba sisi wazazi au vijana au kitongoji hiki kwamba hawa watoto wengine wapo, watu wengine wanafahamu wanatoka wapi, wanakaa wapi. Kwa maana inaonekana kama sisi wazazi tunafuga haya maradhi.
Jana kwa kweli ilikuwa majira kama ya saa 7 mchana. Tumekaa nje mimi pamoja na familia yangu. Tukashangaa ghafla vijana wametokea kama kundi. Kwanza tulijua kama ni maskari kwa sababu walikuwa wanatanguliza kwanza wanasema amani jamani amani. Tumekaa tunakula chakula, wamefika pale wakatoa mapanga na visu. Na wengine tulikuwa tunawafahamu kama tu watoto hapa mtaani. Basi tukawa tuna jinsi kabisa mzetu tuwape, wakawa wameondoka.
Wakawa wanapita tu wanapiga, wanapita kupiga watu na kupola vitu vya watu. Kwa hiyo akafika paka eneo la tukio la kupigia kura, akapo kuna kijana mmoja hapo katulia anachezea simu yake anasubiri muda wa kwenda kujiandikisha, wakaleta vurugu kwenye kituo cha kupigia kura, wakamjeruhi na kumpola mali zake.
Nipo katika kituo cha Gonzaga. Wananchi wameendelea kujitokeza licha ya siku ya jana vijana ambao wanasadikika kuwa ni Panyarod waliweza kufika katika kituo hiki na kuweza kujeruhi baadhi ya wananchi. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa eneo hili la Jaba, amesema kuwa takriban vijana watano hii leo wameweza kukamatwa, huku wawili kati yao wakiwa ni wanawake. Gilbert Johannes, Azam TV, Dar es Salaam.